Mimi jina naitwa Mlisho Ramadhani. Kusema ukweli, mimi mwenyewe najisikia kero kukatwa miti ovyo ovyo. Hii yote inatokana na ugumu wa maisha. Umeona bwana, ndo inayosababisha watu wakate miti, riziki hazipatikaniki. Lakini sijui, lakini yote nao inatokea na kwamba na sisi vile vile kutokana kwamba na wageni wanaotuingilia. Hiyo yote ndo waliotuonyesha mfumo wa kukata mkaa, ndio maana mpaka sasa hivi nao vijana wa humu wamejihusisha katika kukata mkaa.
Jina naitwa Rajabu Musa, mkazi wa hapa Mkobwe. Yaani ukataji wa miti umeingiliana na ugumu wa maisha, na wao wenzetu wageni waliotuingilia, basi vijana wengi tukawa tumejihusisha kwenye kazi hizo za ukataji wa mkaa. Yaani utafutaji ukawa mgumu. Sasa hivi ili mradi tumeshapata elimu ya ufugaji wa nyuki, tutapata na mikopo ya ulimaji wa bustani, basi tutajihusisha kwa vilimo hivyo vitakavyotokea mbeleni.
Ule msitu ule umekwisha kabisa kabisa kabisa, hakuna mtu mpaka sasa unaona watu wameingia ofisini sasa wanakata miti, mkaa, mbao na kuni za kawaida kuchomea matofali.
Kwa ajili ya nini?
Sasa haieleweki inakuwaje huyu mwekezaji tulimleta hapa kwa ajili ya madhumuni tofauti. Sasa leo matumizi yamebadilika, yamekuwa tofauti. Ukienda kuna mashamba watu wanakodishiwa huko. Yaani eneo hili limekuwa ni shaka la bagala, kama vile haina mwenyewe.
Unajua tunaishi kama vile tutakufa kesho. Yaani tunaishi kama vile tutakufa kesho. Alafu tunaishi tunadhani tukifa kesho sisi ndio wa mwisho kuishi duniani. Kwamba sisi wenyewe tutakufa kesho na tukifa hakuna tena binadamu wengine. Shida kubwa ya jimbo la Kilosa ni ukataji wa misitu, kuuza mbao, kuuza mkaa, na hata tukiuza mkaa hatubadili maisha yetu. Hatubadili maisha yetu. Tulikuwa na ziara wiki iliyopita ya makamu wa rais Mikumi. Nimemuomba kurudi Kilosa kwa wakati ambao mkuu wa mkoa ataona unafaa. Tuanze kampeni ya kupanda miti kuanzia Dumila mpaka Mtumbatu. Jangwa, mito yote imekauka, mkaa umekwisha, na watu sasa wale wamekuwa hohe hahe. Na mimi nasema kwa lugha isiyokuwa nzuri, endeleeni kukata miti kama mnadhani hiyo ndio dawa, uzeni mkaa, miti yote ishe, mbaki maskini hohe hahe. Ndipo mtakapopata akili ya kujua tulifanya mambo yasiyofaa. Tusiwe na majibu rahisi kwa shida zetu. Tuna mabonde mengi haya. Tukilima hatuhitaji kukata hii miti. Wala nisizungumzie Shinyanga, wala nisizungumzie Singida ile ya Igunga kule Igunga. Nizungumzie hapa. Ilikuwa ukitoka Dumila mpaka Gairo miaka ile ni ukungu. Ile milima ile kabisa Chimhinda huoni, mito yote ni maji mwaka mzima. Wamefyeka miti kwisha, biashara ya mkaa kwisha, wamehamia kwenye bangi na gongo. Kwa sababu sasa kila kitu kimekwisha, utakula udongo. Ili upoteze mawazo, bangi. Ili upoteze mawazo, pombe ambazo zimetiwa mambo hata yasiyofaa, ili ulewe haraka, maana huna hela ya kutosha kunywa. Unajua kuna wanaokunywa pombe kwa starehe, hao watakunywa siku nzima kidogo kidogo, lakini kuna anayekunywa pombe kwa sababu mawazo yamemzidi, anataka kali adondoke hapo hapo. Ndugu zangu, tusichezee miti. Na niwaambie, miti hii siku hizi ni biashara kubwa sana. Tukitunza misitu ya asili, tutaanza biashara ya kuuza inaitwa hewa ukaa, duniani inauzwa. Tutapata fedha bila shida. Na wao hawataki misitu ya kupanda, wanataka misitu ya asili. Mwezi huu Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango alikuwa mkoa wa Katavi, wilaya ya Tanganyika. Wao wametunza misitu ya asili. Shirika la Umoja wa Mataifa limenunua ile hewa inaitwa hewa ukaa bila kukata miti. Halmashauri ya Tanganyika imeingiza zaidi ya shilingi bilioni 2 Tukitunza hii miti ikawa mingi, tutayaleta haya mashirika ya kimataifa, tuanze biashara ya wao kununua hewa ukaa na mtapata hela. Lakini hamtazuiwa kufuga nyuki. Nyuki duniani wanaanza kupotea kwa sababu wenzetu huku wametumia sana kilimo cha madawa. Ulaya nyuki wamekufa. Ndani ya miaka 10 ijayo asali itakuwa adimu na itakuwa na bei kubwa sana duniani. Na misitu yote hii mkiweka mizinga ni asali. Kwa badala ya kukata mti ili uchome mkaa, weka mzinga. Ufuge nini? Upate nini? Kwa utabaki na mti wako, utapata asali, utauza.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.